Bwana, tuna kushukuru Bwana, oh, tuna kushukuru Baba. Wewe ndiwe unayetulinda, wewe ndiwe jemedari, wewe ndiwe muumba vyote, vyote viko chini yako. Aleluya Bwana, ashangiliwe Mungu. Aleluya Bwana, oh, ashangiliwe Mungu. Tukutukuze wewe siku zote za maisha yetu, tukutukuze wewe siku zote za maisha yetu. Baba Mungu, tunashukuru kwa upendo wako. Baba Mungu, tunashukuru rehema na neema ni zako, vyote vyatoka kwako, e Mungu Baba, unatupenda upendo mkuu Baba Mungu unatoka kwako. Mungu Baba, tunashukuru kuwepo hapa hivi leo, tupo kwa mkono wako, e Mungu, tupo kwa ulinzi wako. Amina, amina, amina. Tunaenda kuangalia kitabu cha Mwanzo, kichwa cha somo tulikotoka, ndio mwendelezo wa somo, kumtafuta mtu kwa msaada Bwana Mungu wetu. Yeye ndiye atujuzaye yote katika yote tuyatendayo, tunayopaswa kutenda kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyopo ni mali yake. Amina. Tarejea kitabu cha Mwanzo sura ya 2, taenda mstari wa 15, 16 na 17. Mwanzo 2:15, 16 na 17. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapa tunaona maagizo ya Mungu. Ni mwendelezo wa somo kwa tafakari za kina zaidi ya hapa tulipo, tukiomba Mungu atuweze kutufafanulia na kutuelewesha na kutuhekimisha kwa neno lake hili, kwa gombo lake hili. 2:15 Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Nyuma tulirejea kwa tafakari, kulima na kutunza, ailime na kuitunza, kulima na kutunza. Hapa tunamuona Adamu ambaye mwanadamu wa kwanza ambaye Mungu alimuumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Je, wewe upo katika sehemu gani? Maana neno la Mungu kila siku ni jipya. Neno la Mungu kila siku ni jipya. Na kila neno lafaa kwa mafundisho ya Mungu, mafundisho yetu sisi, kutuonya na kutuhekimisha.
Hapa anapokuambia Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kufuata maagizo ya Mungu. Kwenye maisha rejea somo lililopita. Je, mimi na wewe tupo katika nafasi gani? Kwa tafakari hii hapa, jihesabie wewe kwa kipindi hiki, kwa nyakati hizi hapa, yapi unayatunza ailime na kuitunza? Kutunza maana tushasema tafakari yake ni maagizo, katazo, maelekezo ya Mungu unaoyapaswa kuyaishi katika hii dunia ulioko hivi leo hii. Maonyo ya Mungu, kutii maagizo ya Mungu. Mimi natii maagizo gani? Wewe unatii maagizo gani ya Mungu? Maana tusimwangalie zaidi Adamu, tujiweke mfano wetu hapa. Ili neno linatuhusu. Tunaishi hivi leo. Je, tunayatimiza yote ya Mungu? Tunafata maagizo ya Mungu? Mimi na wewe? 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kuanguka, kuiacha njia ya Mungu. Je, hivi leo hatuziachi njia za Mungu mimi na wewe? Ufisadi umejaa kila kona, dhuluma zimejaa kila kona. Hiyo ni kuiacha njia ya Mungu. Unamfunga mtu bila hatia, hiyo ni kuiacha njia ya Mungu. Hiyo ni kuiacha njia ya Mungu. Hapa tujiweke kwetu, tujiweke sisi katika mfano huu hapa. Je, tunaenenda yanayompendeza Mungu? Mimi na wewe tupo kwenye kumtafuta mtu. Haya ni maandiko ya Mwenyezi Mungu yanayotuelekeza kipi tunapaswa tukifanye. Hapa tumtoe Adamu, tujiweke mifano, tujilinganishe na sisi kwa kipindi hiki, kwa kizazi hiki, yapi tunayafanya ambayo Mungu anayakataza, lakini tunaendelea nayo vile vile kwa mazoea, kwa tamaduni. Dhuluma zimejaa kila kona, udhalimu umejaa kila kona. Je, ndio tunavyoishi mapenzi ya Mungu? Hapa tusimzungumzie Adam. Adam cha kwake kashamaliza, cha kwake amemaliza. Je, sisi tuliopo hivi leo tukisoma kitabu cha Mwanzo, tuombe Mungu aturehemu, atusamee pale tunapokosea. Yamkini inawezekana tunakosea kwa kujua, kwa kutokujua. Tuombe Mungu aturehemu na atusamee. Lakini Adam alifanya mema mbele za Mungu. Lakini tunaporejea kitabu cha Mwanzo, hatuyaoni mema ya Adamu aliyofanya mbele za Mungu. Lakini Adamu alifanya mema mbele za Mungu. Ili tujue kuwa Adamu alifanya mema mbele za Mungu, nasoma Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. 19. Bwana Mungu akafanya Akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Narudia, msisitizo wangu ni 19. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Mtihani anapewa Adamu, anafanya vile Mungu alivyopenda. Wanyama Adamu ndiye aliyewapa majina. Ili si tendo jema kwa Adamu alilofanya mbele za Mungu? Ni tendo jema. Adamu alifanya mema, lakini haya mema Mungu mwenyewe yako mikononi mwake. Tusiangalie anguko la Adamu alipoanguka, lakini haya mema je? Na je, hilo anguko Adamu aliloanguka, wewe katika hilo anguko uko nafasi gani katika kuiendea njia ya Mungu kwa kizazi hiki, kwa kipindi hiki? Uko nafasi gani? Mimi na wewe tuko nafasi gani? Je, hatuanguki? Yamkini leo hii unaondoka katika dunia ardhi, unakufa. Mimi na wewe, kipi cha kwenda kumwambia Mungu? Unaelekea njia gani? Unaelekea njia gani? Kwa hiyo tuombe Mungu tuwe kwake katika siku zote za maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa yoyote. Kila mmoja kwa nafasi yake asimame. Hapa tunapomzungumzia Adamu, je, wewe, mimi na wewe tuna nafasi gani? Adamu hakuitii sauti ya Mungu. Je, mimi naitii sauti ya Mungu? Wewe unaitii sauti ya Mungu kwa kizazi hiki na kipindi hiki? Au kila mmoja anajiinua kwa cheo chake, kwa fedha zake, kwa vipande vya fedha? Cheo, pesa hakitakupeleka popote bila kuwa na utu na upendo ndani ya utimilifu wake mbele za Mungu. Hicho ndio kitu cha kujivunia, cha kujitahidi kukikimbilia kila mmoja wetu. Imetupasa kuenenda mbele za Bwana kila wakati, kumlilia Mungu. Wapi tunajikwaa ili aturekebishe.